Ingawa katika historia ya uhuru wa nchi hii, visa vingi vilivyofanyika kabla, katika na baada ya uhuru wa nchi vilirekodiwa na kuhifadhiwa, vingine vikinakiliwa na kuandikwa vitabu, majarida na mengine vikisalia katika akili za watu. Kuna uwezekano mkubwa kwamba visa vingine vikuu havikuandikiwa majarida wala kuhifadhiwa popote. Hivi ni visa ambavyo kwa namna moja au nyingine vilisaidia katika ukombozi wa nchi, lakini vikatupiliwa mbali kwa sababu ambazo waliofanya hivyo wanafahamu. Kabla ya kukabidhiwa bendera ya taifa hili, hayati Mzee Jomo Kenyatta chini ya vuguvugu la Mau Mau alipigana jino na ukucha na kujijengea maadui wengi, hasa wale waliotaka kumwangamiza na kuangamiza juhudi zake za kulikomboa taifa hilo.
Wabunge walitoka Nairobi kuja kumzika. Mimi naye nilikuwa kijana, lakini nikajaribu nikafika hapa. Kufika hapa, of course, niliona watu wakubwa kama Mboya.
Familia kubwa ya Sudi Namachanja ikisalia bila lolote la kujivunia licha ya kuwa na saba ya uongozi wa kaunti ya Bungoma, shamba ambalo Chief Sudi alitoa kama dhamana ya muda kwa baraza la mji wakati huo halijarudishiwa jamii.
Alipata uongozi ndiye akaita sasa rafiki yake Henry Kerre. Akuja akakuwa MP. MP wa Bungoma. The first MP Bungoma district. Saa hiyo wanasema Bungoma County.
Kerre alisaidia sisi kapata town. Unajua Namachanja Estate. Hii shule Namachanja. Unaona hiyo ofisi hiyo? Hiyo ukiona hiyo manyumba yote hiyo ilikuwa ya Sudi. Sudi inajenga estate yake, unajua Namachanja Estate. Aliweka chini ya baba yake. Kerre akakuwa na karani mbaya kwa ofisi yake, maana ya ushuru. Pesa ikapotea. Sasa wakasema, Sudi akasema baadaye kufunga mtoto yangu, chukua hiyo estate muuse, mtoto yangu asifungwe. Sasa wakahusia kanso ya Bungoma ikamiliki hiyo estate. Mpaka saa hii kanso inatoa inakula hapo ushuru baada ya watoto ya Sudi. Sasa tena iliisha, nikaomba serikali ya Uhuru irudishie hiyo estate kwa sababu pesa ilipotea, ushuru hiyo ushuru imetoa kwa hapo tena imeisha. Naomba Uhuru kama anasikia saa hii arudishie watoto ya Sudi hiyo position. Wamiliki pia kwa vile warudishia watoto ya Mumia.
Ukiangalia familia kama ya Uhuru Kenyatta, wao saizi huwezi compare ile wakati ya kitambo mpaka saizi, wale wazee wa kitambo kama the former Sudi Namachanja, kama familia ya Uhuru Muigai Kenyatta ni tofauti kubwa sana.
Gavana ya Bungoma aenda angalie hiyo deni ilikuwa pesa ngapi. Na hii miaka hiyo deni nini msebe Sudi vile alitoa hiyo plot akapatia account kutoka 1969 mpaka saa hii haijamaliza. Waachilie watoto wa Sudi wakule kwa hiyo matunda. Kwa sababu hiyo ya Mumias waliwachia watoto wa Mumias ya Mumia. Ni yetu hiyo Bukusu hii waachie watoto wakule kwa Sudi. Hata ukifungwa huwa unashika pia pili. Lakini watoto wa Sudi hawakuwa na nguvu hakushika pili. Madeni Bungoma iko na deni kutoka 1963 mpaka saa hii, wafutilie mbali watu wa Bungoma kuwe na uhuru. Stadium nani alileta Henry Kerre ilikuwa imekerepo.
At least hata waangalie familia yenye imebaki, hata kama alikufa, lakini waikumbuke na at least wafanye kitu chochote ambacho inaweza fanya hiyo familia endelee ili isisahaulike.
Henry Kerre nani huyu Kenyatta. Kenyatta alishikiwa huko kwao. Sio ati alishikiwa hapo kwa Henry Kerre. Na wakati vile Henry Kerre vile uongozi ilikuja ndio na Kerre akuwe MP, ilikuwa vile walipiga kura, Kenyatta akapita, Henry pia akapita. Kenyatta alipitia nini kwa kiti ya KANU na Henry naye akipitia kwa kiti ya KATU. Ndio Kenyatta vile nimesema akaja kama kutongoza nani, kutongoza Henry Kerre arudi atoke upande ya opposition akuje upande ya serikali. Ni kuanzia hapo Henry kweli alikuja akaambia papa, mimi natoka upande wa opposition, mimi nakuja upande ya serikali.
Jamii ya Bukusu ilionekana kuwa moja, walikuwa kama meno ya umbwa yaliyoumana, kwani watu wa eneo la kaskazini na kusini walikuwa mbingu na ardhi wasiopatana kwa lolote lile. Mfano, iliaminika kuwa watu wa kaskazini walikuwa werevu, ndiposa kuliibuka misemo kama vile watu wa Sudi ni wapumbavu.
Sudi alikuwa na watoto wake, lakini kwa sababu kwa masomo upande wa kanisa akajulikana sana. Ndio sasa mpaka wa leo Sudi anajulikana kupitia kwa Cardinal Maurice Otunga.
Wakati wa wasungu walikuwa watu walishikwa, alafu walikuwa Maelo nani na Mtala Papa, alafu mzungu akauliza hao wami hawa watu katikati ya watu wote hawa, kila mtu achukue wake, kila mtu achukue wake. Maelo akachukua watu wake, nani na Papa akachukua watu wake, na Mtala akachukua watu wake. Wale watu walipaki, Sudi akasema hii watu wote ni wangu, na akachukua hii watu wao wote ni wake, akapeleka mahali inaitwa Kabula. Ndio kanasikia ngeo neno wanasema Kabula, kukawaisha kwa Wanga na Bukusu. Kwa Kiluhya inaitwa Kabula, kukawaisha mpaka.
Sudi alizaliwa mwaka 1875. Alimrithi babake Namachanja kama kiongozi wa ukoo wa Bahone, na baadaye mwaka 1907 akachaguliwa kuwa chifu wa Babukusu wa Bungoma. Mary Namuma anafichua kuwa Chief Sudi alikuwa na zaidi ya wake 100. Mkewe wa 98 Selina Sudi akiwa wa mwisho kufariki Mei 12 mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 107.
Mimi ni mtoto wa Sudi Namachanja, na babu yangu ambaye anazaa baba alikuwa anaitwa Namachanja, na mamangu alikuwa anaitwa Selina na Msonge. Alikuwa bibi namba 98 kwa wanawake 200. Yeye ndiye alikuwa mwanamke wa namba 98. Na mamangu tena kifo chake ndiye alikuwa bibi ya mwisho kwa ukoo wa baba. Mimi kuzaliwa kwangu nazaliwa mwaka wa 1949 December. Nilikuwa mtoto wa 5 kwa tumbo yetu. Mtoto wa kwanza ako, mtoto wa pili alifariki, halafu wa tatu ndio tuko kwa matanga hapa, halafu wa nne ndio mimi, halafu wa tano alifariki. Sasa kwa tumbo yetu tumepaki watoto wawili, mfulana na mimi msichana. Na mfulana ako bado hai na bado ako nyumbani.
Alikuwa mababu kwa maana hiyo wakati Kerre kuka mwenyewe alikuwa Sudi. Sudi Namachanja mwenye anazaa Kerre. Alafu kuka nani Mkanda alikuwa. Sasa hao ndio walikuwa karibu. Ni saa hii wote walikufa. Tumebaki tu family ndiye imebaki hapo.
Mjukuu wake Alex anatupa taswira kamili ya babu yake kuhusu familia, wake zake na kifo chake.
Mimi Sudi nimekaa na yeye miaka 18 na kaniwacha.
Wakati alikufa mimi nilifunika macho yake kama mjukuu.
Ni simulizi ambazo hazikuandikwa popote wala matukio yake kurekodiwa. Simulizi ambazo hata wajukuu kwenye ujirani wa boma hili la mzee Kerre huenda hazisikiki wala kujulikana. Waliosalia na matukio haya ni watoto wanaosimulia wajukuu wake. Vivian Naliaka ni mmoja anayetupa nususi ya simulizi hii.
Huwa nasikia Kuka Henry alikuwa anatembea na Jomo Kenyatta wakipigania uhuru wa Kenya. Hivyo wakikuwa wakipigana hivyo na wazungu, walikuwa wanakuja wakijificha kwa hii mlima yetu. Hata kwa bendera ilikuwa iko hapo hivyo, wakati Kenya ilipata uhuru walikuja wakapandisha bendera kwa hiyo mlima ikaanguka mwaka wa 2007.
County government tunaomba ufuatilie historia ya mzee Kerre ndo ili hata at least ajulikane alikuwa anafanya kazi mahali fulani na aleta uongozi katika sekta fulani.
Baluyenye makhuwa kefwe Kakamega enywe ikhoyele Bungoma, Bekitali ikhoyele Bungoma, bana balikhange enywe makhuwa ke Bungoma, bana berinywe ikhoyele Bungoma, Bewebuye makhuwa ke Bungoma, Tongareni inywe makhuwa ke Bungoma, Kabarasi inywe ikhoyele Bungoma, Balugari inywe ikhoyele Bungoma, Malaba makhuwa ke Bungoma.